Hey bwana, ni siku ya tarehe 21 mwezi huu wa pili katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, ni siku ya Jumatatu tulivu kwelikweli katika mwezi huu wa pili. Bwana, siku ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo itaonyesha wasanii 10 bora na nyimbo zao 10 bora ambazo zimekuwa zimeingia katika chati za maisha halisi ya wasanii wa hapa Tanzania katika upande mzima huu wa Bongo Flava katika miaka hii ya karibuni na miaka hii ya zamani. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mtoto kaka mtoto mjomba mwambie El Chapo yuko on air kwa taarifa hii hapa kuhusu wasanii 10 na nyimbo zao 10 ambazo zinazungumzia maisha halisi ya wasanii hao katika miaka hii ya karibuni na katika miaka ile ya zamani kidogo. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hizi hapa ni top 10 countdown. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Bwana, tuende haraka haraka tukaangalie nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya 10 na ni msanii gani ambaye amekuwa akiingiza nyimbo yake katika ambayo imekuwa ikizungumzia maisha halisi ya msanii huyo wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, msanii wa kwanza ni Juma Nature na nyimbo yake ile ya Staki Demo. Bwana, nyimbo hii kama unakumbuka vizuri, alikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa na mpenzi wake ikizungumzia mapenzi ambayo yamekuwa ikimchanganya sana sana mtu mzima Juma Nature baada ya kugombana na mpenzi wake ambaye ni Sinta. Bwana, Sinta ni mwanadada ambaye amekuwa akipendwa kweli kweli na mzee Juma Nature, mzee wa Temeke kule, nazungumzia mita ile ya Temeke. Hivyo basi baada ya kuachana na Sinta, ndio maana mtu mzima Juma Nature akatoa nyumba hii hapa kwamba sitaki demu, baada ya kuachana na mrembo wake huyo mrembo Sinta. Bwana, nyimbo ya pili pia imeingia ni ya Juma Nature na hii inaitwa Inauma Sana. Bwana, kama unakumbuka na nyimbo hii hapa ya Juma Nature Inauma Sana, na hii ni nyimbo ambayo chanzo chake bwana ni kwamba baada ya kuachana na mrembo wake Sinta ndipo akamtungia nyimbo hii China ya kwamba inamuuma sana moyo wake, na pia vile vile amekuwa amepata maradhi ya moyo baada ya kuachana na mrembo wake huyu Sinta, ndio maana akamtungia nyimbo hii kwamba inaniuma sana baada ya kuachana na mrembo huyo Sinta mita ile ya Temeke. Bwana, nyimbo ya tatu na msanii wa tatu ni nyimbo ile inakwenda kwa msanii yule Bushoke. Nyimbo hii inaitwa Msela. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Bushoke na nyimbo yake hii ya Msela. Bwana, huu wimbo bwana ulikuwa moja kwa moja umetungwa na mzee Bushoke, lakini pia vile vile ulikuwa umeenda kwa maisha halisi ya mzee Papii Kocha, mrafi yake Papii Kocha, baada ya kukaa muda mrefu gerezani katika gereza lile la Ukonga. Hivyo basi akamtungia nyimbo hii kwamba huyo ndo msela wangu na huyo ndiye msela mwenye haki ya kuwa na mimi muda wote katika maisha haya ya mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, nyimbo ya tatu imetoka kwa mtu mzima Bushoke na nyimbo hii inaitwa Msela, lakini nyimbo ya nne ni nyimbo ile ya Crazy GK. Bwana, hii ni nyimbo ambayo inaitwa Tutakukumbuka. Bwana, tutakukumbuka daima milele. Nadhani utakuwa unanipata hapo. Na hii ni nyimbo ambayo ilitoka mwaka 2001. Mtu mzima Crazy GK alikuwa akimshirikisha mtu mzima TID Top in Dar es Salaam, na hii ni baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Dinobu amepotea katika usula hii ya dunia. Hivyo basi wakamwimbia nyimbo hii kwamba watamkumbuka milele mtu mzima Dinobu. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo basi nyimbo ya tano bwana ni nyimbo hii ya Dully Sykes na hii inaitwa Lea. Bwana, tunakumbuka kwamba mpenzi wa zamani kabisa wa mtu mzima Dully Sykes alikuwa akifahamika jina la Lea, na pia tunafahamu kwamba nyimbo hii mtu mzima Dully Sykes alikuwa akimwimbia mtu baby mama huyu ambaye ni Lea, lakini sasa hivi amewekwa katika uso wa dunia, hayuko tena katika uso wa dunia, na alikuwa akipendwa kweli kweli na mtu mzima Dully Sykes kipindi hicho cha nyuma. Hivyo basi baada ya kufariki ndiyo mtu mzima Dully Sykes akamwimbia mrembo huyu Lea kwamba anampenda kweli kweli na ndiye mwanamke walikuwa ndoto yake katika maisha haya ya Tanzania. Bwana, nyimbo ya tano ni hiyo pia Dully Sykes ya Lea, lakini nyimbo ya sita bwana inakwenda kwa mtu mzima Feruzi na nyimbo yake hii Kijana Mteja. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hizo ni nyimbo kidogo za zamani, nadhani wale wazee wa zamani walikuwa wanaziweza kuzipata vizuri, na pia vile kama hujaweza kuzipata basi pita katika mitandao ya YouTube, hakikisha una search hizi nyimbo pale mbili mbili tatu, ili mradi uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kipo sawa na hakipo sawa, baada ya ufafanuzi huu hapa kutoka kwangu mimi hapa El Chapo. Bwana, nyimbo ya sita bwana ni hii hapa Feruzi na ni Kijana Mteja. Bwana, nyimbo hii bwana, mtu mzima Feruzi alikuwa akimwimbia rafiki yake Daz Baba baada ya kuonyesha wazi kabisa kwamba Daz Baba ameingia katika Ulobaini uraibu ule wa kutumia madawa ya kulevya, na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akitumia unga muda mrefu kwelikweli mtu mzima Daz Baba, lakini miaka michache baadaye tunaona wazi kabisa kwamba mtu mzima Feruzi mwenyewe naye akapitia umo umo na akaingia katika jambo hilo hilo ama jambo hilo hilo la kutumia unga ama madawa ya kulevya. Bwana, hiyo ni nyimbo ya sita inatoka kwa mtu mzima Feruzi na Kijana Mteja. Bwana, nyimbo ya saba ni walikuwa vijana wawili ambao wamekuwa wakiwa wanapiga gitaa, mmoja akiwa anaimba. Nazungumzia hapa mtu mzima Mandojo na mtu mzima Domokaya. Bwana, hii nyimbo inaitwa Nihaje. Bwana, hii ni nyimbo moja kali sana ambayo imekuwa ikisumbua kwelikweli katika miaka hiyo ya nyuma, na pia vile vile hii nyimbo bwana ilikuwa imetungwa na mtu mzima Mandojo na mtu mzima Domokaya baada ya kutoka Arusha kufika katika jiji hili la Dar es Salaam, mitaa hili ya Vingunguti, na baada ya hapo tunaona wazi kabisa kwamba walikuwa wakienda Bongo Studio ili mradi kuweza kurekodi kwa P Funky, lakini baada ya hapo wakaweza kuibiwa vitu vyote na watoto wa mjini, watoto wa Vingunguti, na kualiza kila kitu walichokuja nacho kutoka kule Arusha mpaka katika jiji hili la Dar, katika mitaa ile ya Vingunguti. Bwana, hiyo ni nyimbo ya saba inatoka kwa mtu mzima Mandojo na mtu mzima Domokaya. Nyimbo inakwenda kwa jina la Niaje. Lakini nyimbo ya nane ni Professor J, Msinitenge. Bwana, hii ni ngoma ambayo imekuwa ikitrend kwelikweli katika miaka ile ya nyuma, na hii ni ngoma ambayo alitunga mtu mzima Professor J ambayo inaitwa Msinitenge. Bwana, hii ni nyimbo ambayo alimtungia rafiki yake kipenzi kwelikweli, ambaye sitaweza kumtaja kwa jina, ambaye rafiki yake huyo bwana alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ndio maana akaweza kumtungia nyimbo hiyo kwamba msinitenge, kwa sababu yeye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hivyo basi anaomba ashirikiane na watu wote na awe kama mtu wa kawaida na achukuliwe kama mtu wa kawaida katika jamii hii ya Kitanzania. Bwana, hiyo ni nyimbo ya nane inakwenda kwa mtu mzima Professor J, Msinitenge. Bwana, nyimbo ya sita ni ya Mheshimiwa Temba. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, namzungumzia Mheshimiwa Temba na nyimbo hii inaitwa bwana Amekoma. Ile Amekoma bwana, nadhani unakuwa unakumbuka vizuri tu. Na hii ni nyimbo ambayo Mheshimiwa Temba bwana aliitunga kwa jina la mtu mzima Steve. Nadhani watu wengi wamekuwa hawamfahamu, lakini huyu bwana ndiye alikuwa ni mlengwa mkubwa wa nyimbo hii ya Amekoma. Amekoma. Bwana, hii nyimbo bwana ilikuwa ikizungumzia maisha fulani ya Sidi Mnyamwezi ambaye ni jamaa fulani ambaye amekuwa akipenda sana maisha mazuri na maisha ya kupenda watoto wa kike ama kupenda mademu, lakini tunaona wazi kabisa kwamba mwisho wa siku bwana alivamia na alivamia katika mkasa ambao sio mzuri, alivamia katika upande ule wa kuondoka na shauri na kwenda katika matumizi yake ya kawaida yale ya kila siku, akiwa na mtoto mzuri ama akiwa na demu. Hiyo ni nyimbo ya tisa ambayo inakwenda kwa Mheshimiwa Temba na nyimbo inaitwa Amekoma. Lakini nyimbo ya mwisho na ya 10 kabisa inakwenda kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize. Bwana, hii ni ngoma ambayo inaitwa Mtaje. Nadhani watu wengi wamekuwa wakiifahamu kweli kweli. Ngoma hii imekuwa ikitrend kweli kweli katika miaka hii ya karibu, katika mwaka ule 2021 mpaka mwaka huu mpya kabisa 2022. Bwana Harmonize alitunga nyimbo hii ya Mtaje kwenda moja kwa moja kwa baba mama ambaye ni Kajala, ambaye amekuwa akitesa sana hisia za mtu mzima Konde Boy katika miaka hii ya karibuni. Anazungumzia mwaka huu 2020 mpaka mwaka huu 2021, amekuwa akitesa kweli kweli hisia zake za mapenzi kutoka kwa upande mzima wa Harmonize na kwenda kwa upande mzima wa dada huyu ambaye ni Kajala. Bwana, hiyo ni nyimbo ya 10 ambayo inatoka kwa upande mzima wa Harmonize na jina la nyimbo ni Mtaje. Bwana, hizo ni top 10 countdown ambazo zinahusisha wasanii wa Bongo Flava ambao nyimbo zao zinaonyesha wazi kabisa maisha halisi ambayo amekuwa akipitia katika muziki huu wa Bongo Flava na pia vile vile katika maisha haya ya Kitanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako Kiswahili, tuambie wewe kwa maoni yako unatoa maoni gani, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.